Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia takwimu rasmi za mechi ya Simba dhidi ya Al Masry, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kwelikweli kwa upande wa Simba, licha kwamba Simba walikosa nafasi nyingi za wazi. Dakika za awali za kipindi cha kwanza Simba hawakung'amua mapema build up ya Al Masry pale ambapo wameweka pressure kwenye mpira. Pressing ya Simba ilikuwa hivi: moja, Mpanzu na Kibu wana press kwa wale mabeki wawili wa pembeni katika wale watatu wa nyuma, outside central backs, maana yake ni pressing inayobana ndani zaidi nalo pressing. Mbili, Kagoma na Ngoma wanakuwa nyuma ya viungo wawili wakati wa Al Masry, maana yake Al Masry wananyimwa pasi ya ndani kutoka nyuma. Tatu, mapungufu ya hii pressing ilikuwa ni nini? Moja, fullbacks wa Simba kuchelewa kufika kwa wing backs wa Al Masry, na ndiyo ilikuwa suluhisho kwa Al Masry kutoka nyuma. Baadaye Simba walipatia hii Kapombe na Zimbwe wakaanza kuwa aggressive sana kufika haraka kwa wing backs wa Al Masry, maana yake wenyeji wakaanza kulazimishwa kupiga mipira mirefu, kitu ambacho ilikuwa rahisi sana kwa Simba kukabiliana nayo. Baada ya hapo Al Masry wakalazimika sana kulinda uongozi wao, na nafikiri Simba aliwalazimisha sana kurudi nyuma na kuzuia. Fiziko ya Simba ilikuwa bora zaidi kupambania mipira, walishinda mingi sana kwa matumizi ya nguvu. Mbili, kasi pia walikuwa sharp sana kwenye matukio ya mpira na mpambano wa mbio walikuwa bora zaidi. Tatu, kilichoangusha Simba ni decision making, wanatoka nyuma vizuri, wanafika mbele vizuri. Tatizo maamuzi sahihi katika nyakati sahihi. Mara nyingi sana walikuwa wanaharakisha action zao, touches nyingi kwa mchezaji mmoja badala ya kuachia mpira haraka. Utulivu ulikosekana. Kamala sasa hivi atakwambia anatamani mechi ianze upya, asiruhusu magoli ya vile katika level hii. Mbili, Kibu na Mpanzu dribbles wazuri, wana kasi, nguvu sehemu moja imewaangusha, maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Tatu, Gadi amefanya saves kadhaa nzuri, mtulivu golini, tukio moja tu kwake, bahati ipo kwake Vizeteba kuwa penati. Nne, kwenye matukio yake yote Hamza alichagua kuwa mtulivu sana. Tano, Degimo Umu anajua mpira lakini ana mambo mengi sana, touch nyingi sana. Full time Simba Sports Club 0 Al Masry mabao 2. Je, unadhani Simba alifeli wapi? Simba inabidi aongeze ubora sehemu gani? Inabidi Simba arekebishe makosa yake sehemu gani? Unadhani pia Al Masry alikuwa bora sana sehemu gani? Lakini pia kuhusiana mechi hii, marudiano yake Simba na Al Masry, unadhani Simba inabidi wafanye nini ili wahakikishe mechi hii wanashinda? Hebu tutumie maoni yako hapo, tudondoshe comment yako na tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu.